Na kusalimu kwa muda huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yale yaliyojiri hii leo kwa udhamini mkubwa kabisa wa Ndovu Special Malt. Jeshi la polisi nchini Tanzania limesema hali ya usalama wa nchi katika kuelekea maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru na sikukuu za mwishoni mwa mwaka imeimarishwa licha ya kuwepo kwa matukio mbalimbali ya kigaidi katika nchi za Afrika Mashariki. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Said Mwema, kamishna wa operesheni wa jeshi hilo Paul Chagonja amesema usalama umeimarishwa na amewataka wananchi kutokuwa na hofu. Aidha, amewataka wananchi kushirikiana na jeshi hilo kwa kutoa taarifa punde wanapoona kuna dalili zozote za uvunjifu wa amani katika maeneo mbalimbali ya nchi.
Katika kipindi hiki tunachoelekea kwenye kuadhimisha miaka ya 50 ya uhuru wa nchi yetu na sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, suala la usalama wa raia na mali zao ni muhimu likazingatiwa na wananchi wote.
Tuendelee na Kurasa. Taasisi ya Hassan Majar imefanikiwa kuvuka lengo la kukusanya fedha kwa ajili ya kununua madawati ya wanafunzi shuleni kwa kukusanya karibu milioni 330 katika hafla ya mlo wa usiku iliyoandaliwa kwa ajili ya kuchangisha fedha hapo jana. Fedha hizo zilizovuka lengo la kukusanya shilingi milioni 200 zimekusanywa kwenye hafla hiyo iliyofanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee na kuhudhuriwa na watu mbalimbali mashuhuri wakiwemo mawaziri wakuu wastaafu kama vile Jaji Joseph Sinde Warioba na Bwana Frederick Sumaye, mabalozi pamoja na mawaziri. Kwa kuanzia, mfuko huo ulifanya bahati nasibu ya kutafuta mikoa mitano itakayonufaika kupatiwa madawati hayo, ambapo mikoa iliyobahatika ilikuwa ni Mwanza, Lindi, Singida, Njombe na Rukwa.
Hivi sasa katika shule zetu za msingi tuna upungufu wa jumla wa madawati 1,300,000. Tuna vijana ambao wako shuleni katika shule za msingi 8,300,000. Ni idadi kubwa sana ya wanafunzi.
Ndani ya kipindi cha miezi 6 tangu kuzinduliwa, tungeanza kampeni kubwa yenye lengo la kukusanya shilingi bilioni 3 katika kipindi cha miaka 2 hadi 3 ijayo kwa ajili ya ununuzi wa madawati kwa shule za msingi kama sehemu ya kuboresha mazingira ya kusomea kote nchini.
Tumekuja kwa kazi moja tu, kama alivyosema mwenyekiti, dawati moja kwa kila mtoto. Dawati nini? Moja kwa kila Mtanzania, mtoto wa Kitanzania.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mamlaka ya Elimu Tanzania imemshukuru mchungaji Alan Talbot kutoka nchini Uingereza ambaye ni mfadhili anayetoa misaada ya vifaa vya elimu kwa wilaya ya Masasi. Shukrani hizo zimetolewa leo kwa mfadhili huyo wakati alipotembelea mamlaka ya elimu kufuatilia utekelezaji wa mgawanyo wa vifaa hivyo.
Walitoa msaada wa kwanza kupitia Mamlaka ya Elimu Tanzania, fedha sawa na paundi za Uingereza 35. Tukapeleka vitabu kutokana na matakwa ya yeye mwenyewe, alitaka tupeleke vitu gani.
Nilianza kazi kuweka mpango kwa watu wa Masasi kutengeneza mitende, wanakata mitende na tengeneza msalaba, na wanachukua huko Ulaya, na tutauza mitende pande za Ulaya, Amerika, Canada.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kunani? Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Ndovu Special Malt, jina langu ni Noah Laltaika.